Msomaji wako ni Moses Mutente, ambapo michuano ya kufuzu klabu bingwa barani Afrika kwenye mchezo wa kikapu kupitia ukanda wa tano FIBA Africa Zone 5 imeingia katika siku yake ya nne, ambapo mechi zimeendelea kupigwa katika uwanja wa ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Miongoni mwa michezo iliyopigwa ni pamoja na mechi za wanawake ambapo Channel 10 imeshuhudia mechi kadhaa zilizokuwa na ushindani mkubwa ikiwemo baina ya timu ya chuo kikuu cha kimataifa cha Marekani kampasi ya Kenya UCU dhidi ya mabingwa wa kanda hiyo mwaka 2012 timu ya Ubumwe kutoka Rwanda, ikiwatumia nyota wake wakiwemo Zipora Odhiambo na Cynthia Indankunda. UCU ndio wameibuka na ushindi katika mchezo huo baada ya kuirarua Ubumwe kwa pointi 81 kwa 74, mchezo ambao timu zote zilicheza kwa ufundi na lengo likiwa ni kutaka kupata matokeo, hususan Ubumwe ambao walipoteza pia katika mchezo wao wa kwanza walipocheza dhidi ya KPA ya Uganda kwa pointi 62 kwa 51. UCU waliingia kwenye mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa pointi 68 kwa 61 dhidi ya JKT Stars ya Tanzania, hivyo kwa ushindi iliyopata dhidi ya Ubumwe inajitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kusonga mbele. Licha ya kufungwa katika mechi mbili mfululizo, kocha mkuu wa timu ya Ubumwe Jack Bahige ameendelea kuwa na imani na kikosi chake kwa michezo iliyosalia, huku wenzake wa UCU George Mayenga akieleza kufurahishwa na ushindi aliopata na kukiri kuwa upinzani wa michuano hii kwa sasa umekuwa maradufu.
Shindano si rahisi, unajua matimu zote ukitizama timu yote inaweza kupiga ingine. Rahisi sana, hii timu inatupiga leo inaweza kupigwa na kesho na ingine timu. Lakini shida tunayo kwa sababu ukiangalia schedule tunayo, sisi hatupumziki. Tunatoka watu pika Saturday kufikia leo hakuna break. Zingine timu zote zinapumzika, sisi hatupumziki.
Ni ngumu kwa upande wa wasichana, ni ngumu kiasi. Unapata hizi timu tushacheza nazo zile tournament zingine, sasa tunajuana. So ni ngumu useme utaingia pale na ushinde, lazima upigane.
Kwa vilabu vyote ni vilabu ambavyo vimeshinda ligi za nchini mwao ndio wamekutana hapo. Kwa hiyo mashindano ni makali na ni magumu. Lakini kwetu sisi ni advantage. Mara nyingi tunapo host, unapopata nafasi ya kuhost kama nchi au mkoa, ni rahisi kwetu badala ya wachezaji wetu au timu zetu kupata gharama za kwenda nje na kukutana na timu hizi, inakuwa ni rahisi timu zinatoka nchini kwao zinakuja kucheza hapa. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujifunza na inakuwa ni nafuu kwetu.
Mtazamaji.